Kilichomkuta Mange kwa sasa, no one can believe. Hakuna mtu ambaye unaweza ukaamini ama unaweza ukaamini hichi kitu kilichomkuta Mange kwa sasa. Sababu kwanza tuanze kwa kujua kwamba Mange, watu wengi kwa taarifa zilizopo tunamfahamu kwamba ni msomi na ni masters holder. Lakini baada ya kupata frustration za mambo ya kisiasa pamoja na mambo ya kifamilia, amekuwa akifanya mambo ambayo kiukweli nobody anaweza akaamini mtu msomi ama mtu mwenye masters anaweza akafanya mambo kama hayo. So it's happening for her, but it's all about frustration and stress and political frustration, family issues na vitu kama hivyo. So mpaka hapo alipo, cha kwanza ni kwamba ameshapita na watu wengi, pamoja na kusema amewadhalilisha watu wengi, lakini na yeye umefika wakati wa kudhalilika, sababu alianza na mtu anaitwa Makonda by that time. So this is my comment, I have to say something kwamba mtu mwenye elimu, mtu mwenye utimamu, mtu ambaye ni msomi, mtu ambaye ni intellectual, she can't do that thing. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Alianza na Makonda, ndipo ambapo alipatia umaarufu, na hii issue ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa na mambo ya interest za kisiasa, and now akapita na watu wengi, akina Wema, akina Diamond, watu gani, watu maarufu na watu wengine mashuhuri. So hao watu na wenyewe wana ndugu, wana marafiki, wana familia, na ameendelea kufanya harassment kwa watu wengine wengi sana, na nikiwa ni kwa malengo yake. Kwa mtu mwenye akili timamu unaweza ukamcount kwamba kiukweli Mange Kimambi kichwani mwake ni mtupu kabisa, ni mtupu, hamna kitu, kwa maana kwamba it's a zero brain, it's a zero brain for sure.